Haya, tusalie na katika masuala hayo yanayofungamana na ukarabati wa nyuga sawia pia na ujenzi. Tuelekee kaunti ya Kiambu ambapo mikakati ya kuhakikisha kwamba talanta chipuka zinapata jukwaa la kutamba zimeweza kuwekezwa zaidi. Hii ni baada ya kaunti ya Kiambu kuweza kutangaza kwamba wana mipango ya kujenga nyuga katika maeneo hayo kuhakikisha kwamba zile timu za soka na michezo tofauti na inayotoka kule inapata hasa nafasi nzuri ya kupiga mazoezi na kuandaa mechi zao.
We are doing leveling of the ground. As you can see, the work is going now. We are using our own equipment so that we can prepare the ground that is going to be ready for AstroTurf. That's what we are doing now. Department, we are doing 6 grounds, and one of them is the Gio Stadium in Limuru sub-county, Ndeiya Ward. And today we are doing leveling and compaction of the ground, which is almost 90% as from conversion from the engineer, of which we are expecting in the next 2 to 3 weeks. Probably next week is when the contractor is going to get back to site so that he can lay the AstroTurf. For us as a county, we are preparing the ground for laying of the AstroTurf, so the contractor will come to lay the AstroTurf and do the small finishes around the stadium. And so probably in the late February or early March is when you're going to open the ground for use. Now, for the first phase, they are going to enjoy the football, 11-a-side football pitch. Also, they are going to have a running track around the stadium. Also, we are envisioning to have a stadium, sorry, a swimming pool in the stadium and a table tennis court.
Sasa tunasema hii ground ikiweza malizika ndio tunapewa ligi mingi sana zimefuatana. Juu sasa huku kuna vijana wengi sana wanacheza rugby, but hiyo walikuwa naenda kuchezea huko Thigio Boys wakakatashwa, wakaambiwa wasiende huko. Kuna wengine wanacheza basket, kuna wengine tunaenda kucheza hiyo volleyball huko Kamango. But si tukiangalia hii uwanja tunaona itakuja kumake hiyo sasa, tutakuja tukipatana sisi wote tutakuwa tumeamka sana. Yaani utapata wamama wengi huku watafaidika sana. Kuna mwenye atakuja kupika kahawa, kuna mwenye atakuja kupika mandazi, kuna mwingine atakuja kuuza miwa pale, mwingine atajipanga huku tu na mtu atapata unga yake.
Tutengeneze mahali moja ile tutakuwa tunaita stadium ya watu wa Ndeiya, na ndio hii tumeanza kujenga hapa next. Kwa hivyo sasa, wakati tuko na mikutano hapa, kama kuna mambo inaendelea, vijana wetu wakati wanacheza mipira hapa, tunatengeneza stadium ambayo tumepatia pesa 25 million ndio ikuwe mahali moja mzuri.
Tuondoke kaunti ya Kiambu tuelekee kaunti ya Uasin Gishu jijini Eldoret. Ni kwamba rais wa shirikisho la riadha nchini Jack Tuwei amedokeza kuwa mbio za nyika za kitaifa ambazo zitaandaliwa Jumamosi jijini Eldoret wiki hii zitakuwa mtihani wa kwanza kwa wanariadha wanaowania nafasi ya kushiriki riadha za dunia zitakazoandaliwa.